Kanisa likifanya hivyo haliingilii siasa. Kanisa hili hili na viongozi wa dini hawa hawa, tukisimama barabarani tukapongeza na kushangilia serikali yetu kwamba inaupiga mwingi, tunakuwa hatuingilii siasa kwa sababu tumefanya nini? Tumepongeza. Lakini tukisimama tukasema mnaupiga mchache, hapo tumeingilia nini? Tumeingilia siasa. Ninachoona na ninachoamini, wanaopinga kanisa kufanya utetezi hawajawahi kuonewa wakatetewa. Hawajawahi kuonewa. Siku wakionewa na kanisa likasimama likawatetea, ndipo watakapojua kwamba ni muhimu sana kanisa kusimama katika zamu yake na kuwatetea wanaoonewa. Mimi ninaamini kabisa, kwa kadiri tunavyoruhusu dhambi na dhuluma kutamalaki katika jamii yetu, kila mtu anaweza kuonewa siku moja, tena wakati wowote. Haijalishi una nguvu na madaraka ya namna gani, ipo siku na wewe utafanya nini? Utaonewa. Kwa hiyo tukiruhusu mifumo ya uonevu iendelee kushamiri, hata wale tunaowadhani ni wakubwa sana, kuna siku wataonewa. Mimi niwaambie, siku moja nilitumiwa barua na spika wa bunge la Namibia. Akasema, Askofu Bagonza, nakufahamu, nimewahi kuwa na wewe katika mikutano, nimekuona ukitetea watu hata usiowajua. Sasa nina jambo moja na kuomba utusaidie. Tunaomba umwandikie barua rais wa Afrika ya Kusini. Wakati huo alikuwa Thabo Mbeki. Kuna watu wawili muhimu sana walioshiriki katika harakati za ukombozi, lakini Thabo Mbeki amewafungulia mashtaka mabaya. Tunaomba uandike barua kumwomba Rais Thabo Mbeki hawa watu awahurumie kwa sababu ya kazi nzuri walioifanya wakati wa kupigania uhuru na kuondoa ubaguzi wa rangi wa Afrika Kusini. Nikaandika ile barua nikaituma. Kumbe zilikusanywa nyingi toka duniani. Mmoja wapo alikuwa ni katibu mkuu wa Baraza la Makanisa Afrika Kusini, Mchungaji Frank Chikane na wenzake. Basi wakapata msamaha. Lakini mimi nilivyomfahamu Frank Chikane wakati ule wa kupigania uhuru, alikuwa labda ni mtu wa tatu katika Afrika Kusini kwa nguvu na mamlaka. Lakini tazama, hata yeye alifunguliwa nini? Mashtaka. Mimi nawaambia, mifumo ya uonevu ikiruhusiwa kushamiri, hakuna ambaye hawezi kuonewa. Hata rais wetu anaweza siku moja akaonewa. Ana nguvu rais kwa mujibu wa katiba, ana nguvu sana, ana mamlaka, lakini kuna siku anaweza kuonewa, na anaweza akaonewa hata kabla hajatoka madarakani. Labda niwape mfano mwingine. Mimi si mnaniona hapa ni askofu wenu, mnafikiri na madaraka makubwa kwenye dayosisi hii, lakini wasaidizi wangu wakiamua kunionea wanaweza kunionea mpaka mkanihurumia. Kama wewe baba mwenye nyumba unavyoweza kuonewa na mke wako na watoto, yaani humo ndani ya nyumba, lakini hujui kinachofanya nini. Ukiingia wote kimya, ukitoka ndio wanaanza mambo yao. Kibano byafandimwa ammo mko hapa, lakini mambo yanaendelea ndani kati ya mama na watoto, na wewe ufanye nini? Hata shamba wanaweza kuliuza usijue kwamba limefanya nini, limeuzwa. Kwa hiyo wasaidizi wako, wasaidizi wangu wanaweza kuamua kunidanganya, wanaweza kuamua kunificha yanayoendelea kwenye dayosisi. Tena bahati mbaya mimi nasafiri safiri sana, ninarudi hapa kila kitu kinafichwa, mimi nafikiri mambo yako salama, kumbe mambo yameshafanya nini? Yameshaharibika. Kwa njia hiyo na mimi nakuwa nimeonewa na wasaidizi wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoliona kanisa likisimama kupaza sauti ya kutetea watu, kwa kweli tunatetea hata mamlaka zisije zikaonewa na wasaidizi wake. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka.
Limbuko lao walio hai, kwa njia ya kufufuka kwake tunapata matumaini, tunapata nguvu mpya, tunahimizwa kuishi maisha mapya, kwa sababu hofu ya kifo sasa imeondoka. Hofu ya kifo imeondoka. Tunahitaji tuishi tukijua tukifa tunakufa kwa Bwana, na tukipona na tukiishi tunaishi kwa Bwana. Mungu wetu alisaidie taifa letu katika Pasaka hii na baada ya Pasaka. Hatusaidie sisi hata katika nyumba zetu, alisaidie kanisa lake, na wote tuungane kama ambavyo tumeshuhudia wakati wa Kwaresma, huyu mwana wa Mungu asiyekuwa na hatia, asiyekuwa na kosa, amekamatwa, ameteswa, amehukumiwa, ameuawa bila kuwa na kosa lolote. Kwa njia hiyo wote tujenge roho ya kutetea na kuwasemea wale wasiokuwa na sauti. Na hili ndilo neno la Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa kuwa umesema nasi katika neno hili. Tunakushukuru tena na tena kwa kumfufua kutoka wafu mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Uzidi kutuungamanisha na kututia nguvu ili tusimame pamoja dhidi ya uovu katika jamii yetu. Tukatae uovu na kupenda haki. Tukatae uovu na kusimamia amani ya kweli inayotokana na haki inayoonekana kutendwa. Tuomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.